Timu yetu ya taifa ya Tanzania inaonekana katika mchezo wa jana kufanya vibaya, kupoteza kabisa na timu ambayo watu wengi waliamini kwamba tutaenda kuchukua ushindi. Kwanza wewe unaweza kuzungumzia namna mchezo ulivyokuwepo? Sisi tunafeli wapi? Kwa sababu chini ya kocha Gamondi, japokuwa watu wanazungumza kwamba Gamondi wanampa sifa nyingi, lakini hatujashinda mchezo yoyote zaidi ya kupata draw na kupoteza mabao mengi kweli kweli.
Unajua Taifa Stars mimi naitem kama timu ambayo imesha prove kwamba ina disappoint tu, haijalishi ni kwenye michuano gani. Yani the more utakavyo expect perform, the more itakavyo kudisappoint. Ndio Taifa Stars jinsi ilivyo, na kwa kweli ukiniambia quality wise, sisi pia hatuna quality nzuri, lakini ile timu ambayo ile taifa ambayo tumecheza nao Liechtenstein, ambayo imagine kwenye nchi yao kuna watu 40,000, yani watu 40,000 alafu hawana ligi, alafu kwenye FIFA ranking wako nafasi ya chini kabisa, nafasi ya 205 sijui, umenielewa? Kwa hiyo ina maana yeye ni upo chini kidogo ya mtu worse zaidi wa 206. Sasa unajiuliza tu kwamba how come tunashindwa of course ile ni mechi ya kirafiki, tunaelewa kwamba inaweza ikatumika kama sehemu ya maandalizi na nini, lakini miongoni mwa maandalizi ni pamoja na mentality. Unavyoshinda mechi kama hizi automatically unahesabia kwamba at least Stars tulishinda mechi fulani katika kipindi cha hivi karibuni. Sasa jana kupoteza imeenda kuextend ile losing, yani tunasema unwinning run, yani kwamba ilikuwa ni mechi 10, sasa hivi ishakuwa mechi 11. Sasa hakuna maandalizi ya hivyo. Umeelewa? Maandalizi yanabidi lazima pia psychologically wachezaji waonje ushindi ili wajenge na kujiamini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa unafanya preparation unapoteza, unakuja unasare, unapoteza, unasare. Hata kama vitu vya kiufundi unafanyia kazi, lakini ile mentality pamoja na psychological gap linakuwa pale ambapo timu haipati ushindi. Kwa hiyo wachezaji wanavyoingia kwenye mechi wana expect kwanza kwenda kupoteza au kusare, kitu ambacho kinaenda kuua morali ya timu. Sinaelewa vizuri. Timu inakosa nguvu ya kupambana, timu inapata changamoto za kiufundi. Lakini pia aina wachezaji tulionao sio wale hatari, sio wachezaji wenye threat kubwa kwenye lango. Ni wachezaji ambao kwa mfano hata wakina Allarakhia yao huko walipotoka, yani sio wafungaji. Kwa mfano Kevin John yupo kwenye fomu ambayo ime drop kidogo, sababu imagine mechi 7 mfululizo hajachangia bao, haja assist wala kufunga. Huwezi uka expect mchezaji anayekuja na fomu hiyo kwenye timu ya taifa aje kufungia mabao, wakati huko anapotoka ambayo ni club level ambako ndo ana interact vizuri na wachezaji, anapata muda mwingi wa kutrain nao na kutengeneza combinations za kiuchezaji, anashindwa kufunga katika mechi 7 consecutively. Ukija kwa Tyrell Allarakhia haja prove kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na threat kwenye lango.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina combination, yani ina mjumuiko wa wachezaji ambao sio good enough kuweza kusema kwamba watatufikisha sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata ambacho tumestahili kupata, lakini mimi kwangu mimi Taifa Stars natamani ifanye vizuri na naiombea kila siku iweze kufanya vizuri, kwa sababu sisi ni Watanzania na kama unavyojua tunapenda mpira, na katika kupenda mpira lazima timu yako ya taifa inavyocheza ufurahi pale unapoona inashinda, inatawala. At least na sisi tujiweke kwenye level ya kina Senegal, kina nani, na sisi tuzungumzwe Afrika hii na, lakini sasa ndio hivyo, mwisho wa siku kila siku tutakuwa watu wa kupiga kelele mipango, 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 mwisho wa siku mipango haifanyiki, inakuwa changamoto.
Dullah, tumalize na hili hapa. Kocha, sisi tulivyokuwa na kocha Hemed Morocco, Tanzania ilikuwa kidogo mwanga ulikuwa unaonekana, lakini Watanzania wakaja juu, ikaonekana kwamba kocha Hemed Morocco aondoke ndani ya kikosi cha Taifa Stars, lakini amekuja Gamondi mpaka hivi sasa katika rekodi inaonyesha amecheza michezo 6, tumepoteza mabao 10, tumepata sare 2, hatujashinda mchezo wa aina yoyote kama rekodi zangu ziko sawa. Na sasa hivi Watanzania wengi hawalizungumzi hili. Je, unafikiri Morocco, unafikiri kocha Gamondi anapaswa kuendelea kifua kikosi cha Taifa Stars kama mwenendo wake unakuwa hivi mpaka hivi sasa? Anashindwa kuifunga timu kama ile ambayo tumeizidi kila kitu.
Unajua watu kwanza wabidi wafahamu kwamba ugumu wa michuano unatofautiana baina ya CHAN na AFCON. Hiyo ni michuano miwili tofauti.
Tofauti.
CHAN manake ni combination ya wachezaji wanaocheza ligi ya Afrika wanaounda timu ya taifa, tena especially kwenye ligi yao ya ndani.
Ndio. Yeah.
Sawa, eh?
Ndio.
Kama ni Senegal watu wanaocheza ligi ya Senegal, kama ni Tanzania wanacheza ligi ya Tanzania.
Yeah.
Somehow ushindani, unajua hizi timu za taifa ambazo kwa mfano Senegal inasumbua kwenye senior team, lakini Kwenye ligi yao ya ndani tumewazidi ubora. Kwa hiyo ni rahisi sisi kuwa na strong team ukicompare na Senegal ile ya wakubwa ya kina Sadio Mane, ya kina Pape Ndiaye na wengine wengine. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba huyu Hemed Morocco of course amefanya vizuri na kiasi fulani kwenye michuano ile ya CHAN.
Ndio.
Lakini si sawa na kumcompare mtu ambaye amekwenda at least kupata alama kwenye AFCON. Kwa hiyo tusianze kumpoint sijui huyu vipi huyu vipi. Nafikiri sio wakati sahihi, kwa sababu makocha walioshindwa kuipa mafanikio hii Stars ni wengi mno.
Ndio.
Ukikompea na ambao waangalau walitupigisha hatua. Kwa hiyo hiyo peke yake tu nafikiri inatosha kumtetea coach kwamba apewe muda.
Kocha apewe muda.
Yes, apewe muda. Sio sawa kumlinganisha na makocha waliopita pita, kwa sababu kila mmoja alipita kwa nafasi yake na Stars hatukuwahi kufurahia hivyo. Kila mara tuna disappoint. Kwa hiyo siku zote kocha ana contribute 20% tu, wachezaji wana contribute asilimia nyingi zaidi. Sasa utakuwa unalalamikia 20 alafu hizi zingine unamwachia nani? Hatuna, yani siwezi nikasema hatuna wachezaji, ila tutengeneze Taifa Stars strong. Hata kocha inakuwa inampa kazi rahisi. Unapokuwa na timu ya kusuasua kila msimu, still bado complaints za makocha zitaendelea kuwepo milele yani.
Kwenye AFCON, lakini unaweza tutatoboa kweli kwa mfumo na sisi ndio wenyeji.
Dua tu nyingi zinahitajika. Dua nyingi sana zinahitajika.
Bana, tumezungumza mengi. Lolote lile ambalo unataka kumalizia Dulla?
Mimi nashukuru sana, sina cha kumalizia kwa sababu nafikiri tumezungumza mambo kibao. Niwashukuru tu hapa kwa kunitembelea, mnafanya kazi kubwa sana. Dost Media.
Bana, fresh sana.
Nashukuru.